Jina naitwa Mrisho Juma Mliomi, ni katibu wa mipango na uenezi chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kwenye jimbo la Mbagala. Nipo hapa kwa ajili ya kuangalia mustakabali mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika jimbo letu la Mbagala. Na kama tunafahamu jimbo la Mbagala jimbo ambalo linakuwa lina kata 10 na lina mitaa 67. Sisi kama ACT tulikuwa tunaweza tumesimamisha wagombea 45 katika mitaa 67, tumekosa wagombea 22 tu. Lakini kwa masikitiko katika wagombea 45 wagombea wote hatukuchaguliwa kuwa wagombea. Sababu za msingi hazikuweza kutolewa. Tumeandika kwa fulani bin fulani ameshindwa kuteuliwa. Sababu hata mimi ninazungumza hapa ni mgombea mwenyekiti wa serikali mtaa huu wa rangi tatu, jina langu halikuweza kutoka. Sasa tukasema tusiishie hapa, kwanza tuongee na media muweze kuuza sauti yetu. Lakini la pili, tumeandika barua za mapingamizi kwa sababu kwa mujibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 zimeweka wazi sura ya 5 ukurasa 53 katika ibara ya 23 imesema wazi kabisa kama mgombea hakuridhika na uteuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi anapaswa amwandikie msimamizi wa uchaguzi kupinga matokeo yao ndani ya siku 2. Na sisi kama jimbo, hasa mimi katibu wa mpango na uchaguzi, nimeomba makatibu kata wote kwa jimbo la Mbagala waandike barua za mapingamizi na tumelifanya. Lakini kwa masikitiko tena tumekwenda asubuhi kwenye ofisi za msimamizi wa uchaguzi, tumekuta ofisi zote zimefungwa. Mpaka tunavyoongea ni mitaa michache sana ambayo barua hizi zimeweza kusainiwa, na tena kwa tabu, kwa kutumia ujanja na intelligence ya hali ya juu. Kwa hiyo tumuombe waziri mwenye dhamana, jana kazungumza barua zipokelewe, kuna baadhi zimepokelewa, nyingine hazijapokelewa, lakini zifanyiwe kazi. Kwa na atoe kemeo, barua zipokewe, zifanyiwe kazi na mapingamizi yaweze kuenguliwa. Twende kwenye boksi, tukafie kwenye boksi. Lakini sisi tunaamini katika chaguzi hizi tungeweza kushinda, kwa sababu Watanzania wamechoka na dhuluma Chama cha Mapinduzi, tumechoshwa, tumechozana zaidi ya sana. Kwa hiyo tumuombe waziri mwenye dhamana, ikiwezekana hata rais hawezi kulizungumzia hili, turudishe katika maeneo yetu ya kiuchaguzi, twende tukafika katika maboksi ya kupigia kura. Lakini hapo hapa siko peke yangu, na katibu wangu wa jimbo Mheshimiwa Tata na mjumbe kamati ya uenezi wa jimbo na mwenezi wa jimbo, lakini na baadhi ya wagombea katika jimbo la Mbagala. Mfano tuna Mheshimiwa Njiwa hapa ni mgombea nafasi ya mwenyekiti katika mtaa Zomboko, na dada yangu hapa ni mgombea nafasi ya mwenyekiti katika mtaa Kurasini Mji Mpya, na wajumbe wa serikali za mtaa, kuna mdada hapa, kuna dada, kuna kaka pale, na kuna kaka vile vile, na kuna kaka nyuma. Kwa mheshimiwa wanahabari, tunapaza sauti zetu kwenu, tutaomba mkuze sauti zetu, mtumie tasnia yetu ya habari kufikisha kilio chetu.
Naam, mimi naitwa Saidi Mohamed Mlanzi, ndiye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo katika hii kata ya Charambe. Kata hii ya Charambe ina jumla mitaa minne: Kurasini Mji Mpya, Rangi Tatu, Machinjioni A na Nzasa B. Sisi kama chama tulisimamisha wagombea wote ngazi ya wenyekiti wagombea wanne na ngazi ya ujumbe wagombea 20 wale. Jumla tulikuwa na wagombea 24. Lakini kwa masikitiko makubwa, jana ilipofika majira ya uteuzi, majina yote yameingiliwa. Kibaya zaidi, zile fomu za serikali tulipewa tatu. Tuliamini kwamba moja itabaki kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, moja itabandikwa na itoe sababu, kwa sababu ile fomu inajieleza kwamba itoe sababu kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi amekuengua, ni lazima aseme sababu, na sababu hiyo ndiye itakayepelekea wewe kuweka pingamizi. Lakini cha ajabu, wao wamechukua tu karatasi fulani ambayo sijui ama imetokea wapi, wameandikwa tu hawakuteuliwa au kuteuliwa, lakini ma CCM yale yote wameteuliwa. Sasa ni ajabu sana, ni ajabu sana. Kwa hiyo tunachoomba sisi, pamoja na waziri jana kusema kwamba tuandike si mapingamizi na nini na nini, lakini mimi naona waziri angesema tu turudishwe katika boksi, twende tukafika katika boksi. Ni ajabu nchi hii toka tumeanza huu mfumo wa serikali za mitaa haijawahi kutokea. Ni awamu ya Mheshimiwa Magufuli ya hapa kazi tu. Sisi tunashangaa sana. Watanzania tunataka watupeleke wapi? Tanzania ni watu wa amani, tumetulia. Na hata ukiangalia toka jana pamoja nchi nzima tumeondolewa, lakini bado nchi imekaa katika amani. Sasa amani hii inaweza ikapelekea watu wakachoka. Uchaguzi ni jambo la msingi, na hasa serikali za mitaa ni jambo la msingi sana. Ndio tunapata viongozi wa msingi wa kuwatumikia wananchi. Sasa unapowapola wananchi viongozi wao, ni ajabu sana, ni ajabu sana. Tunaomba CCM waliangalia hii kwa umakini mkubwa.
Naitwa Ahmed Saidi Njiwa, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa kwa Zomboko, na mwaka huu niligombea tena, lakini kama alivyozungumza katibu wangu, katibu mwenezi wa chama, tumeenguliwa pamoja na mimi nimeenguliwa. Sasa mimi nimuombe tu waziri wa mwenye zamana, inawezekana sisi mjini tukawa tuna angalau tukawa na idea ya kuandika hizo barua za kuweza kuweka mapingamizi au kujaji hoja zetu, lakini nchi mzima sidhani kama watu wote watakuwa na uwezo wa kuziandika hizo barua. Kuna wengine wamekata tamaa kabisa. Tumuombe yeye aliyosema waziri wa zamani, ikibidi warudishwe, asiseme ikibidi, warudishwe wote, tuingie kwenye boksi tuangalie ukweli halisi kwa wapi. Na rais huu ndo uchaguzi wake kujipima. Wanafiki watajulikana, wa kweli watajulikana. Kama wanakuunga mkono wananchi watakuona. Ili ndio kipimo cha siasa. Unaposema uchukue mazingira yaliyofanyika haya, hakuna kipimo. Huwezi kujua wa kweli nani na wasio wa kweli ni nani. Na mimi nimhakikishie rais, wenye vitu wa serikali ya mtaa waliopita kupita chama cha upinzani chochote kile, ndicho walichofanya vizuri katika mitaa yao. Ndio kitu kinapelekea huku chini kuonesha kwamba lazima mitaa hii wachukue, kwa sababu sio lazima wachukue, wananchi tuliwafanyia mambo mazuri. Kwa hiyo CCM huko chini ili wauma hiyo roho. Kwa hiyo wanasema lazima tuchukue kwa nguvu baada ya kuvurunda mitaa yao. Nchi mzima fanya research rais. Usikubali tu kuingiza watu wa CCM kuharibia mitaa yako. Kama mimi mtaa wangu mfano nimewahudumia mpaka mitaa ya watu wa CCM ambao majirani zangu wanakimbia shilingi 5,000, 10,000 kuandikia barua. Kwangu nilikuwa naandikia barua bure. Kwa hiyo kitendo hiki kimewapelekea kwamba lazima mitaa hii ambayo inaonekana migumu wananchi wanaunga mkono tutachukua kwa nguvu huku chini, lakini sisi ndio tuliokusaidia katika serikali yako Mheshimiwa Magufuli. Hao wengine achana nao, na tutakusaidia kipindi cha kuwepo sisi. Naomba ili ulizingatie, waziri ulizingatie na rais ulizingatie. Tumefanya mambo mazuri sana katika mitaa ya wapinzani. Ndio kinachopelekea mitaa kuona kwamba waipole kwa nguvu. Mtaa wangu umeanza muda mrefu toka mwaka jana. Huu mtaa mgumu kwa sababu wananchi wanamkubali mwenyekiti, anafanya vizuri, lazima tuchukue kwa njia yoyote ile. Na kweli tumeona njia yoyote wamepola mitaa. Sasa mimi nakuomba mheshimiwa mwenye zamana nchi, tumetulia, hatujafanya lolote, hatujamgusa mtu yoyote. Tunataka utoe kauli. Kama si wewe, waziri wako atoe kauli, turudi kwenye boksi, ndio utaona ukweli kwamba hawa watu wa CCM walikuwa wanakusupport au walikuwa wanafanya uhuni.
Naitwa Shabani Abdulaziz Meli, katibu wa uenezi na mawasiliano jimbo la Mbagala. Tangia litoke tamko la kufutwa kutoteuliwa viongozi wetu wenyeviti wetu jimbo la Mbagala katika mitaa yote 67, nimekuwa nikipokea simu nyingi na watu wako tayari kufanya lolote, lakini tusiwe sehemu ya sisi kuonekana ni sehemu ya machafuko Mbagala. Tumewaambia wanachama wetu jimbo la Mbagala wanaotuunga mkono na wanaounga mkono wagombea wetu. Wapo wagombea wenye nguvu wanajiuza wao kwa chama chochote. Hapa nina mgombea wa mtaa wa Rangi Tatu, ndugu Mlisho Juma Mliomi, aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha CUF na sasa hivi anagombea kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia ninaye mgombea mwingine ndugu Njiwa wa mtaa Zombokoni. Hawa watu wananchi wamewafanya kuwa ndio viongozi wao, na hawa watu wako tayari kufanya chochote kwa sababu ya viongozi wao. Na hapa nilipo watu wanasubiri tamko la chama nizungumze, tufanye nini? Mimi nimwambia tusubiri. Nina imani na serikali yangu, tuna imani na rais, tuna imani na waziri wa TAMISEMI bwana ndugu Jafo. Utasimamia nguvu za wanyonge, kauli za wanyonge, watu waliounguliwa warudishwe. Tuende kwenye boksi tukapige kura, mwenye haki yake apewe, lakini tusitumie nguvu hii. Nchi itakwenda sehemu mbaya, na sisi kama ACT Wazalendo hatuko tayari kuonekana ni sababu ya machafuko katika nchi hii. Tunawaomba viongozi wenye dhamana wasikie kilio cha wananchi, wasikie vilio vya viongozi wa chama. Wananchi wanataka nini? Tuwaachie tarehe 24 waamue. Baada ya kuzungumza hayo, Ndugu mwandishi, naomba paza sauti kupitia chombo chako cha habari. Watu wanataka viongozi wao. Viongozi watapatikana tarehe 24. Baada ya kusema hayo, tunawaachia wenye dhamana, nadhani watakuwa wasikivu na watatuelewa kuhusu hili.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.